Asante kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ninalitukuza jina lako na kulihimidi kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu, ee Mungu uliye juu mbinguni, uketie mahali pa juu kwenye kiti chako cha enzi, nipo ambaye nipo. Baba, nakushukuru kwa kuwa umesema na watu wako kwa utukufu wa jina lako, na asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu mwenye haki zote, na nalitukuza. Unabeba vitu vyako unaondoka, naona jitia amani, unakuja kabisa, Mungu nini, umetoka moyo umejeruhiwa. Mwenye nyumba akasema atanifukuza kwa sababu sijalipa kodi. Tunakuja kanisani kusali, nasema nyanyueni mikono juu, fumba macho, ingia katika roho. Tuseme ukweli, huko rohoni utamwona Mungu wa majeshi au utamwona baba mwenye nyumba? Umeone, utamwona baba mwenye mafanikio ya kimwili na ustawi wa kimwili una mchango mkubwa sana katika kumfanyia Mungu ibada bora. Unaleta tulizo na amani ya moyo. Moyo una relax, hauna stress, hauumwi, hudaiwi. Ili tu umekaa kanisani, meseji za miamala zinaingia, wafanyakazi wako wanakutumia hela, wanaweka marejesho, wanaweka hela zako kwenye biashara, hela zinaingia, meseji zinakuja nzuri, bosi, ile biashara imefanikiwa. Hivyo hapo uneni kwa lugha hapo utapata stress ya kumwabudu Mungu ukisema funga macho, tunaenda rohoni moja kwa moja. Alafu watu wameenda mbali sana zaidi. Unakuta mtu anapiga magoti. Anapiga magoti, anakuambia mtumishi wa Mungu, nipo rohoni. Yuko rohoni. Unakuta mtu upo rohoni ndani kwake, alafu maharage yakiungua anasikia. Wewe upo rohoni, upo mwilini. Hivi rohoni unasikia harufu ya maharage yakiungua? Yaani ngoja nikupe vipimo ili ujue kwamba tumwabudugi Mungu katika roho na kweli, waga tunaigiza, tunatania. Nenda na iko kupiga magoti sema naingia rohoni. Panya pita angushe vikombe, uone kama ukishtuka tu wewe ulikuwa mwilini. Nilifundisha wiki mbili zilizopita nikasema kuna kitu kinaitwa nafsi, mwili na roho. Inaanza mwili, nafsi, roho. Roho iko layer ya tatu. Kwa mtu anayeingia rohoni maana yake anaacha ulimwengu wa mwili, anatoka kwenye nafsi anaingia rohoni. Kama Paulo alivyosema naliona mpaka mbingu ya tatu. Kwa mbingu ya tatu huko rohoni kabisa. Mtu aliyekuwa rohoni hata wali ukiungua hasikii harufu ya wali. Hata ukipiga bomu nje ya nyumba, mtu ambaye yuko rohoni, labda Mungu amrudisha, hasikii. Rohoni nje ya ulimwengu wa mwili, kwa hiyo huwezi kusikiliza nini kinaendelea mwilini. Na ukiingia rohoni hautoki bure. Yohana alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo. Biblia inasema alikuwa katika roho siku ya Bwana, akakutana na Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Pale kisiwani ni kisiwa, hivi sifa za kisiwa kikoje? Tuseme kuna maji maji mengi, kuna miti miti, upepo unavuma. Maanake kama alikuwa yuko rohoni, hakusikia kama vyura vinapiga kelele, kama kulikuwa kuna ndege wanapiga piga kelele, hakusikia. Alikuwa yuko rohoni mpaka anamaliza kuandika kitabu cha Ufunuo chenye sura 21. Mtu yuko rohoni na alirudi na ujumbe baada ya kutoka rohoni. Ezekieli, Biblia inasema alipungwa katika roho akachukuliwa, mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Anatoka rohoni, amefanya kitu, ana ujumbe. Sasa rudi kwetu sisi. Mtu anakuambia nilikuwa rohoni. Sasa mwambie kuelezea uko rohoni alikuwa anafanya nini na nini amerudi nacho na Mungu kamwambia nini? Ah, wewe mtumishi, mimi nilikuwa nipo rohoni, yaani leo nimenena sana, nilikuwa rohoni. Umekutana na nani uko rohoni? Soma kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Wote walioingia rohoni walikutana na Mungu na kuna kitu Mungu alisema nao na kuna kitu Mungu aliwapa kwa ajili ya watu wengine. Wewe umeingia rohoni, umerudi na nini? Alafu nakuta mtu kaingia rohoni haoni badiliko lolote, yuko vile vile. Anarudi na usengenyaji wake vile vile, uongo wake vile vile, uharibifu wake vile vile. Alafu anakuambia nilikuwa wapi? Rohoni. Kuingia rohoni sio shida. Unaweza ukaingia rohoni ukakutana na kibwengo. Kwani mapepo yanakaa wapi? Majini, shetani mwenyewe yuko rohoni. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukakutana na mzuka au hapa rohoni afu ukarudi chapu. Hoja kuna mtu anataka kulala tu, analala tu. Anaingia kama kandoto kanakuja, maji jinamizi hilo limekuja. Unafikiri pale ni wapi? Ni mwilini. Sasa shida iko wapi? Yaani kuingia rohoni sio tatizo, lazima kukutana na nani huko rohoni? Yohana anasema nalichukua na Mungu mpaka mrefu mkubwa mno, akanionyesha mji mpya Yerusalemu. Mathayo sura 4 mstari wa 8. Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka nyikani. Akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe hapa chini. Akamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, piga magoti nisujudie, nitakupa hizi miliki zote na falme Elewa lile neno la kwanza, kisha Yesu akamchukua, kisha Ibilisi akamchukua Yesu. Watu wanaposomaga ile neno wanahisi shetani alikuja akamkuta Yesu juu hapa, akambeba, akamchukua, akaenda naye akapanda kwenye mlima, akapanda mpaka juu, akamwonyesha, unaona hizi miliki zote za ulimwengu, ukiniabudu tu nakupa. Hebu tujiulize, huo mlima siko Yesu alikuwa anajaribiwa wapi? Nyikani. Baada ya kutoka wapi? Yordani. Maana yake ni pale pale wapi? Israeli. Pale kuna milima sipo, kama ni Sayuni au Sinai sijui, lakini ni mlima ambao uko pale. Tuende sasa, au tuende tu mlima mrefu duniani. Hivi tukipanda kwenye mlima mrefu duniani tunaweza tukaziona miliki zote na fahari zote za ulimwengu kwa dakika moja. Kwa Biblia imetudanganya. Sasa alionyeshwa Yesu juu ya mlima na Ibilisi, miliki zote na fahari za ulimwengu. Hivi unahisi pale walikuwa mwilini, walikuwa rohoni? Ndio maana akasema akamchukua. Maana yake ukiona kwenye Biblia akamchukua, maana yake rohoni. Sasa unakuta mtu anasema ile akamchukua na anaenda kupanda mlimani, anasimama juu kwenye kilele, Bwana nionyeshe miliki zangu na tawala ziko wapi? Sio hivyo, watumishi wa Mungu. Biblia imeendelea mbele sana, iko kiroho. Lazima uitambue hilo. Na mpaka wa kiroho hauwezi kujua kwa namna ya kimwili, ila kwenye kimwili utapata viashiria. Mpaka wa kiroho nimesema unakamata mpaka mawazo yako, fahamu na fikra na mtazamo, yaani hata kuamua maamuzi yako, yaani hata maisha yako wewe mwenyewe unaweza kuyaendesha ukikuwa mpaka wa kiroho. Mpaka wa kiroho unaweza kukupiga upofu kwenye ufahamu, sehemu ya kufanya fursa ufanikiwe. Nimesema mwanzo, unaogopa watu watakuonaje? Nikifanya hapa mtu fulani alishindwa, mimi nitawezaje? Huo ni mpaka wa kiroho. Mpaka kiroho unakuwekea uoga ndani yako, chochote kile unaogopa kukifanya kwa kuangalia watu wataniambiaje. Lakini anayetoa baraka na riziki za watu sio watu wanaokuangalia, ni Mungu.